Inawezekana shauku ya kila anayesikia taarifa ya shule iliyoongoza kwenye mashindano ya usafi inaonekanaje na ni kitu gani kimewafanya waliotoa ushindi kuridhia ushindi huo. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ikuna, Wason Kejo, anasema suala la usafi ni utamaduni wanaoishi bila kuzingatia uwepo wa mashindano.
Ushindi huu kitaifa, maana unapozungumza kitaifa ni Tanzania bara nzima, mikoa yote takribani 26. Kwa hiyo tuliweza kushika nafasi ya kwanza kuwa washindi wa usafi wa mazingira. Vitu vilivyotupelekea sisi kuweza kushinda usafi wa mazingira ni pamoja na jitihada zetu za usafi. Yani tuna utamaduni wetu, yani usafi imekuwa ni sehemu ya maisha yetu.
Usafi wa mazingira ya shule na vyoo bora, uwepo wa maji safi ya kunywa kwa wanafunzi wanapokuwa shuleni, pamoja na ustaarabu wa unawaji mikono kile inapobidi ni miongoni mwa utaratibu unaofanyika pasina shuruti.
Muda wetu wa kufika hapa shuleni ni saa 1 kamili. Tukifika tunahesabu namba, tukishahesabu tunafanya usafi wa mazingira, na jioni kabla ya kuelekea nyumbani madarasa tunafanyia usafi.
Jukumu langu katika maji ya kunywa ni kusimamia usimamizi wa maji ya kunywa, jinsi wanavyoweka na jinsi wanavyotibu maji ya kunywa.
Kwa wanafunzi wa kike waliofikia umri wa kupevuka, wametengewa chumba maalumu kwa ajili ya faragha. Mwanafunzi Anastasia William yupo kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wenzake wa kike wanapohitaji kujisitiri.
Wakiwa kule chooni kwao kuna sodo mbalimbali, mafuta, sketi, kanga na sodo ambazo zinawasaidia wakifika katika umri wa kuvunja ungo.
Karibu maeneo yote ya wazi katika viunga vya shule ya msingi Ikuna kumewekwa ujumbe wa aina mbalimbali unaotoa elimu kwa wanafunzi na wote wanaofika mahala hapa.
Sisi inawezekana tunafanya kama wengine, lakini sisi tunachokifanya hapa tunafanya zaidi. Yani kwa mfano sisi hapa tuna bajeti zetu za usafi. Yani masuala ya usafi wa mazingira tumetengea bajeti kabisa kwamba katika ile pesa inayoingia ya serikali, kutoka serikali kuu, zile pesa ya elimu bila ada, basi ile pesa inayoingia tunaitenga pesa kwa ajili ya usafi wa mazingira.
Mwalimu wa usafi wa mazingira wa shule ya msingi Ikuna, Benson Kyakwe, anasema ni fahari kwao kuona wanajenga jamii itakayosaidia kuendeleza elimu ya usafi hata watakapokwenda maeneo mengine duniani.
Tumekuwa washindi katika usafi na mazingira katika nchi yetu ya Tanzania, nikimaanisha nchi yote. Na hii sio mara yetu ya kwanza, ni mara ya pili tunaweza kumaintain hali hiyo.
Mwenyekiti wa shule anasema mafanikio ya usafi wa mazingira yameanzia kwenye kaya wanakotoka wanafunzi.
Huko nyumbani tuliko huko, usafi kila nyumba, swala la usafi ni kipaumbele. Ndio maana kwa umoja wetu sasa tukija huku shuleni, hata namna kuhamasisha usafi inakuwa ni rahisi.
Kauli mbiu ya shule ya msingi Ikuna inasema maji, elimu ya afya na usafi wa mazingira shuleni. Emmanuel Kalemba, Habari Weekend, Njombe.